Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Habari mpya zimeweza kuibuka kuhusiana na kubadilishwa kwa uniform au jazi za wanapolisi kuanzia siku ya leo. Taarifa hizo kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amefunguka ya kuwa anataka kubadilisha uso wa maafisa wa polisi nchini na hata hivyo kuweza kuwabadilishia jazi ama uniform ambazo ama endapo hawajaweza kuzipenda. Hata hivyo, waziri huyo wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alifunguka ya kuwa ataweza kuwapatia nafasi maafisa wa polisi waweze kuchagua wenyewe design ya uniform ambayo wataweza kuipenda. Akizungumza na tovuti aminika ya habari ya Kenyans.co.ke mchana wa leo, Kithure Kindiki aliweza kusema hivi nikinukuu, "We want to change everything to improve the face of the police. We will even change the PoliceUniform if they don't like it. We will ask them to choose the design that they like." Kithure Kindiki alifunguka ya kuwa endapo wataweza kubadilisha uniform hizo, basi ataweza kuwapatia chance ama nafasi maafisa wa polisi waweze kuchagua design ya uniform ambayo wangependa kuvaa katika kazi zao. Hata hivyo, maneno yake Kithure Kindiki au uamuzi wake wa kuweza kubadilisha uniform za mapolisi uliweza kuibua hisia mseto baina ya Wakenya, huku chama cha KANU Women Congress kikiweza kutoa maoni yao kikiweza kunukuu na kusema hivi, "Another scandal in the making." Ehe, mwingine hapa kwa jina la Madegwa Kenneth alisema kuwa "I think Mr. CS this is a misplaced priority. What they need is good welfare from housing, income and the others. It is a great motivation. Uniform, will they eat it or make their lives better?" Mwingine hapa kwa jina la Mark Mwiti aliweza kusema hivi, "Very true, hiyo uniform ni mbaya, change it." Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na uamuzi huu wa serikali au ripoti yake CS Kithure Kindiki ya kutaka kubadilisha jazi ama uniform za polisi kwa mara nyingine tena? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.